Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera. Hii ni Radio Kwizera FM. Hivi sasa ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Asma Ahmed na kwanza ni muhutasari wake. Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani nchini kimesema kitaendelea kuweka mkazo wa kudhibiti baadhi ya waendesha vyombo vya moto vya kubebea abiria wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Kaimu mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Bukoba mkoani Kagera ametoa angalizo kwa wazazi na walezi katika kipindi hiki cha likizo kuwasimamia watoto kujiepusha na vitu hatarishi kama moto na umeme. Na Benki ya Dunia imepunguza makadirio ya ukuaji wa uchumi wa Kenya kwa mwaka huu hadi asilimia 4.7 kutoka asilimia 5.0 ya awali. Habari kamili. Geita. Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani nchini limesema litaendelea kuweka mkazo wa kudhibiti baadhi ya waendesha vyombo vya moto vya kubebea abiria wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, naibu kamishna wa polisi DCP Ramadhani Ngazi ameeleza hayo wakati akifanya ukaguzi wa mabasi ya abiria na kupima vileo kwa madereva kwenye kituo cha mabasi mjini Geita. DCP Ngazi amesema mikakati iliyopo ni kuongeza askari wa usalama barabarani pamoja na tochi ili kudhibiti uvunjaji wa sheria.
Spidi ya juu ya gari ya abiria ni spidi 80, lakini pia kabla 80 kuna baadhi ya maeneo unaelekezwa ama 50 au 30. Lakini pia kuna michoro ya makatazo mbalimbali au maelekezo mbalimbali. Lakini kwenye usipite gari la mbele kuna mstari utakuonyesha hapo, unaweza kuovertake, pia kuna mstari utakuonyesha. Sasa baadhi yenu madereva mnapenda ushindani na kushabikia mwendo kasi. Mwendo kasi ni hatari, na ndio maana tumeamua kuweka tochi barabarani.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita, Alois Jacobo, amesema watahakikisha sheria zote za usalama barabarani zinasimamiwa ili kuzuia ajali zisizokuwa za lazima.
Lakini kuna pointi mbalimbali za askari huko barabarani, lakini hata sisi viongozi tunatoka barabarani, tuko barabarani masaa 24 ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku raia wetu, amini wakazi wa Geita pamoja na Tanzania wanakuwa salama. Nitoe wito kwa madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Sisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita tujalala, tuko kazini usiku na mchana.
Wakati huo huo, mkoani Kigoma, madereva wa mabasi ya abiria wanaotoka nchi za Afrika Mashariki na Kati wamelitaka jeshi la polisi nchini kuongeza nguvu katika msako wa madereva wasiofuata sheria na kuendesha magari ya abiria wakiwa wametumia vileo. Madereva hao wametoa rai hii ili kupunguza ama kumaliza kabisa ajali, hasa kuelekea katika kipindi cha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, ambapo huwa na wasafiri wengi zaidi wanaokwenda ama kurejea kusherehekea na familia zao. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini DCP Ramadhani Ngazi amebainisha kuwa mabasi matatu katika stendi ya mabasi Masanga mkoani Kigoma yamezuiliwa kuendelea na safari kutokana na makosa mbalimbali ya kiusalama yanayoweza kusababisha ajali muda wowote. Bukoba. Kaimu mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Bukoba mkoani Kagera ametoa angalizo kwa wazazi na walezi katika kipindi hiki cha likizo kuwasimamia watoto kujiepusha na vitu hatarishi kama moto na umeme. Karata Ramadhana ametoa angalizo hilo baada ya nyumba moja kuteketea pamoja na samani zake katika mtaa wa Isaya wilayani humo, huku moto ukidaiwa kuanza katika chumba cha watoto. Amesema jeshi hilo lilipokea taarifa hizo jana majira ya saa 10 jioni na walifika eneo la tukio na kusaidizana na wananchi kuzima na hakuna mtu yeyote aliyedhurika.
Mida ya saa 10:05 tulipigiwa simu na askari mwenzetu wa zimamoto ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel Saganda kuwa kuna moto maeneo ya Mgembe. Basi kwa muda huo huo tukuchelewa, tuliondoka na askari wangu tuwa kituoni, tukafika eneo la tukio. Tulipofika kwenye tukio hilo tulikuta moto, walikabiliana nao wakauzima moto huo. Tunashukuru sana, na hakuna madhara yote yaliyotokea katika nyumba hiyo, wala hakuna majeruhi, hakuna wala kifo.
Boke Sesemangera mwenye nyumba hiyo amesema wakati tukio hilo linatokea hakuwepo nyumbani, watoto ndio waliokuwepo na ndio waliompa taarifa hizo. Kasulu. Viongozi wa serikali za mitaa halmashauri ya mji Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kuwashirikisha wananchi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Wito huu umetolewa na katibu tawala wilaya Kasulu Bi Terezia Mtewele wakati akizungumza na watumishi wa serikali katika halmashauri hiyo na kuwataka wenye viti wa mitaa kutoa taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Bi Mtewele amesema wenye viti wa mitaa wanatakiwa kufuata utaratibu wa kufanya mikutano kila baada ya miezi mitatu ili kujadili maendeleo ya mitaa hiyo pamoja na kuibua kero za wananchi na kutafutiwa ufumbuzi.
Kwa hiyo niwaombe pale ambapo tunaendelea, kadiri serikali inapotufikia kupitia wadau mbalimbali wanapokuja na jambo, tuendelee kutoa ushirikiano. Nitoe rai kwa viongozi wa serikali za mitaa, wao ndio wanao initiate kule mahitaji. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwajuza kwamba kifuatacho ni kuwatumikia wananchi, ikiwemo masuala ya miradi ya maendeleo. Uibuaji wa miradi ya maendeleo inaanzia kwao. Kwa wao wakiwa wanakaa vikao na wananchi kwa wakati, wakiwasikiliza, tutaibua mambo mengi na pesa zitakuja nyingi.
Aidha, Bi Mtewele amewataka wenye viti wa mitaa na watendaji wa kata kuhakikisha wanaimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yao ili shughuli za uzalishaji ziweze kufanyika kwa amani na kuongeza kipato. Chato. Wananchi wa kitongoji cha Nyakasiku kata ya Buseresere wilayani Chato mkoani Geita wameiomba serikali kuwaboreshea miundombinu ya barabara, umeme na shule ndani ya maeneo hayo. Kauli hii wameitoa leo wakati wakizungumza na Radio Kwizera kwa lengo la kuangalia suala la elimu kwa watoto hasa baada ya shule kufungwa Disemba 6 mwaka huu. Baadhi ya wananchi hao wamesema kitongoji chao kina changamoto nyingi za kimaendeleo ikiwa ni pamoja na ukosefu wa umeme, barabara na shule ya msingi ambapo watoto hulazimika kutembea umbali mrefu.
Sisi huko tushakatengwa na viongozi wetu, tuko kama kisiwani. Cha kwanza sisi hatuna shule, hatuna umeme, hatuna mabarabara, watoto wetu wanasomea kijiji jirani. Serikali wakituona na sisi wakatutoa kuwa tuko kama kisiwani. Kuna kijiji jirani wana umeme hadi mbali, lakini sisi tuko ndani ya katikati na mji, lakini tunashangaa hata umeme hatuna.
Watoto wetu wanasumbuka sana shule ya mbali, na sisi tunahitaji tupate eneo letu kama Nyakasiku.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyakasiku Bwana Jackson Faustin amesema mpaka sasa wametenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na soko. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Nairobi. Benki ya Dunia imepunguza makadirio ya ukuaji wa uchumi wa Kenya kwa mwaka huu hadi asilimia 4.7 kutoka asilimia 5.0 ya awali. Benki hiyo imesema kuwa athari zilizosababisha ni pamoja na mafuriko, maandamano ya kuipinga serikali na juhudi za kuimarisha fedha. Taifa hilo la Afrika Mashariki limefanikiwa kuimarisha kiwango chake cha ubadilishaji wa fedha za kigeni, kuongeza akiba ya fedha taslimu katika benki kuu na kupunguza mfumuko wa bei mwaka huu, lakini bado inakabiliwa na hatari kubwa ya kukumbwa na madeni. Na hatimaye Bujumbura. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Burundi limeonyesha wasiwasi kwa mfumuko wa bei za bidhaa pamoja na vyakula katika masoko, hali inayosababisha raia wenye kipato cha wastani kuishi katika hali duni. Katibu mkuu wa baraza hilo Askofu Bonaventure Nahimana ameiomba serikali kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kupunguza gharama za bidhaa kwa lengo la kuwarahisishia raia wake.
Abungere b'Eklezia Katolika barashimishwa n'uko ahanini umutekano wifashe neza, baratewe umutima uhagaze n'ubukene buguma bwiyongera mu miryango.
Anasema viongozi wa kanisa Katoliki wanafurahishwa na hali ya usalama ambao umeimarika licha ya kuhangaishwa na hali ya umaskini unaoendelea kuongezeka kila kukicha. Baadhi ya familia, gharama ya vyakula huendelea kupanda kila mara, na hali hiyo haiko katika chakula pekee, bali katika kila bidhaa kama vile vifaa vya ujenzi, mavazi.
Ibiciro vy'ibifungurwa ubudahengeshanya. Batera akamo abajejwe intwaro kugira ngo ingingo zishoboka zose zifatwe mu ntumbero yo kugabanya.
Maaskofu tunatolea wito viongozi tawala ili hatua madhubuti ichukuliwe.
Aidha, Askofu Nahimana ameitaka serikali ya nchi hiyo kuandaa vizuri uchaguzi wa mwaka 2025 kwa maslahi ya Warundi wote. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani nchini limesema kitaendelea kuweka mkazo wa kudhibiti baadhi ya waendesha vyombo vya moto vya kubebea abiria wanaokiuka sheria za usalama barabarani.
Kaimu mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Bukoba mkoani Kagera ametoa angalizo kwa wazazi na walezi katika kipindi hiki cha likizo kuwasimamia watoto kujiepusha na vitu hatarishi kama moto na umeme. Na Benki ya Dunia imepunguza makadirio ya ukuaji wa uchumi wa Kenya kwa mwaka huu hadi asilimia 4.7 kutoka asilimia 5.0 ya awali. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube KwizeraTV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.